Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kukuletea maalumati na tiba zilizokuwa bora kabisa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, leo tukiwa katika kipindi chetu cha Tengeneza Afya Yako, na mujibu wa kipindi hichi cha Tengeneza Afya Yako, tukiwa katika mwendelezo wa episodi yetu, ni ndani ya episodi yetu ya 8, tukiwa tunaangazia vile vile ni kujitibia maradhi ya kansa ya tezi dume. Ni namna gani unaweza kujitibia maradhi ya kansa ya tezi dume, na hapo ndipo mujarab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo ada na kawaida, sisi lazima tuanze kupita na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo pale potueleza falyanzuril insanu ila ta'amihi. Hapa ndipo mahala sahihi, lazima tuzame kwenye rumuzu al-ilmia. Nini na nini tutakuja kuambia Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lakini awali ya yote tuanze kwanza na kumsalimu, na baada ya kumsalimu tujue ni kitu gani ambacho leo katika mjumuiko wa mimea ule wa pamoja ambao ulioitwa Zyflamend, ambao umefanywa tafiti katika chuo cha Columbia bara la Amerika. Huko walifanya tafiti wakaupa mjumuiko wote wa mimea ambao unaotumika, basi ukaitwa jina unaitwa Zyflamend. Ni mjumuiko wa mimea ambao unatibia maradhi ya kansa ya tezi dume kwa ujumla. Sasa je, wewe ni wa kuiacha hii? Hapana. Kikubwa acha tumsalimie kwanza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tujue leo ni mmea nambari 7 ni mmea upi ambao atakaotueleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, hapa mimi nikuambie na nikufurahisha kwamba muda ni ule ule na wakati ndio huu huu. Jitahidi kukaa na kalamu na karatasi yako kuweza kuchukua pointi ambazo huu mmea nambari 7 katika episodi yetu ya nambari 8 ni mmea upi ambao utakaoweza kuchanganyika na mimea kwa ujumla ili kuweza kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume. Lakini kila mmea umebainisha namna ya maradhi tofauti tofauti yanaweza kutibiwa katika afya ya mwanadamu, na hapo ndipo ambapo unapotakiwa uchukue kalamu na karatasi kuandika pointi hizi, kwa sababu ukiandika wewe unaweza ukafanya wewe binafsi yako. La, ukitaka kumshughulisha Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ipo kanuni ambayo yeye atakuja kutueleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Leo tukiwa katika uchambuzi wa mmea nambari 7, ni mmea upi? Tuko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naomba kwa umakini kabisa kana kalamu yako na daftari uweze kunakili ni pointi zipi ambazo muhimu utakazochukua katika kuona ni mmea upi. Kwanza tujue ni mmea aina fulani na namna gani, kuna faida gani hapa katika mmea hii, basi tuchukue faida hizo kwa maksudi kabisa ili tuweze kuona kujitibia sisi wenyewe kwa ujumla wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa naomba tumpe nafasi hii Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kutuambia huu mmea nambari 7 ni mmea upi ambao utakaweza kwenda kujumuika katika ile mimea iliyopewa jina ikaitwa Zyflamend. Ni mmea nambari upi? Ni mmea upi kwa ujumla wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah muda huu mimi naomba nimkaribishe Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na tuweze kuona ni mambo mazuri yanayotujia hivi punde biidhnillahi alkarim.
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam Doktor.
Bila shaka mmea namba 7 ni mmea ambao bila shaka unaitwa albardaqush, ndiyo mmea namba 7.
Naam. Tayib.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi.
Naam. Ila taamihi. Tayib.
Ni vema sana huyu mwanadamu awe na tabia ya kufanya tafiti na uchunguzi uliokuwa bora katika chakula anachokula. Je, Anakula chakula hicho kama tiba au anakula chakula hicho kama ladha ili ashibe?
Tayib. Ladha. Tayib.
Hili ni jambo la msingi sana. Ndio mara nyingi sana tunapenda tuwafahamishe wanadamu au ndugu zetu wanaotufuatilia ya kwamba unapotumia chakula, inawezekana ukatumia chakula ili ushibe, maisha yaendelee, lakini inawezekana hicho chakula unachokula kikawa ni dawa na wakati mwingine kikawa ni kinga, lakini kadhalika na wakati mwingine kikawa ni chakula ambacho kinachotengeneza yani wiqaya, kinatengeneza kinga katika mwili ili usijikute unaingia katika madhara ya aina mbalimbali.
Tayib. Tayib. Mbalimbali. Tayib.
Sasa wewe ni mtafiti, na kama wewe bado hujafikia katika daraja za kufanya tafiti katika vyakula hivi, basi bila shaka inatakiwa uwe ni mtu ambaye unafuatilia sana darsa hizi, utavuna mambo mazuri ambayo ndani yake yana maalumati yaliokuwa bora.
Tayib.
Na ilmu ni kipotewa cha muumini. Popote pale ambapo atapoikuta ilmu, basi muumini ana haki ya kuichukua.
Tayib.
Yani ilmu ndio mpango mzima, na Mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima.
Naam. Wa Muslim.
Anasema talabul ilmi, kutafuta ilmu ya aina yoyote, faridatun ni faradhi.
Yoyote.
Kama unavyoona sala ilivyo faradhi, basi pia kutafuta ilmu ya aina yoyote nayo ni faradhi, isipokuwa ikiwa wapo, kuna baadhi ya ilmu, ikiwa wapo watu wenye ilmu hizo, inaitwa ni ilmu ambayo ni faradhi, inakuwa kifaya wakati huo.
Faradhi. Ni faradhi. Tayib.
Kwa mfano, kuna wataalamu na mafundi wa ilmu ya tafiti za mimea wapo. Kwa hiyo wakati huo sasa kwako inakuwa ni faradhu alkifaya, ni faradhi inayotosheleza.
Alkifaya. Tayib.
Inawezekana ukasoma au usisome, kwa sababu wapo wengine ambao wamesoma ilmu hiyo na sasa inakuwa na manfaa katika umma na jamii, insha Allah.
Usisome. Na jamii. Tayib.
Sasa leo tunakwenda kutazama mmea namba 7 katika mimea ambayo iliyojumuishwa kwa pamoja na kikapatikana kitu kinachoitwa Zaiflamenda.
Tayib.
Na hii ni kwa tafiti zilizofanywa katika chuo kikuu cha Columbia katika bara la Amerika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Ukimsoma Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi, huyu ni mwamba ambaye bila shaka yeye ni khabirul a'shab, ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara na akawa anafanya tafiti za aina mbalimbali na natija zikaweza kupatikana.
Tayib. Mbali mbali. Patikana.
Katika mwaka wa 2007 2008 mimi nimewahi kufanya kazi katika shirika moja linaitwa Dynapharm. Hili ni shirika la Uingereza, lakini ilikuwa na matawi yake hapa Tanzania. Hawa ni wataalamu wanaotafiti katika mimea aina mbalimbali, Dynapharm hiyo.
Mbali mbali.
Kwa hiyo katika kutafiti miongoni mwa mimea na makubwa yakapatikana. Moja katika mmea uliotafitiwa vizuri ni huu albardaqush biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Tayib.
Msikilize Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Mwamba anasema yustakhdamu albardaqush bikuthrati fi tibbi ash-sha'bi khususan fi mintaqati al-bahri al-abyad al-mutawassiti. Mwamba huyu anasema inatumika sana huu mmea unaoitwa albardaqush, unatumika kwa wingi sana fi tibbi sha'bi, kwa maana katika tiba za hizi tiba za kiasli, sawa.
Tayib.
Hususan na hasa hasa watu wametumia sana albardaqush fi mintaqati albahri alabyadi almutawassiti, min almutawassiti sana imekuwa inatumika sana katika zile nchi ambazo zinazopatikana mashariki ya kati, na hasa katika sehemu zile za Bahrul Abyad almutawassiti, haithu kana yu'taqadu annahu qadirun ala ilaji aladidi min alamrad, kiasi ambacho tafiti zimebaini na zimeonyesha dhahiri shahir Ya kwamba mmea huu ambao unaitwa albardaqush una uwezo mzuri kabisa wa kutibia aina ya maradhi ya aina mbalimbali kabisa.
Tayib. Naam. Naam.
Mathal, mfano wa maradhi yanayotibiwa na mmea unaitwa albardaqush, amradul jihazi lhadhami, ni maradhi yanayohusiana na tatizo la sistimu nzima ya masala ya umeng'enyaji wa chakula.
Chakula. Tayib.
Kuna watu matumbo yao yanajaa gesi sana, na kuna watu wengine matumbo yao yanajaa, yanakuwa na zile al-ahmad, asidi nyingi sana, kiasi ambacho hii ina uwezo wa kumtengenezea madhara, akahisi kwamba ndani ya mwili kuna vitu vinavyotembea.
Nyingi sana.
Hii ni kwa sababu ya wingi wa gesi au kwa sababu ya wingi wa asidi.
Asidi.
Inawezekana ikapelekea mtu akawa anahisi hali za namna hiyo.
Tayib.
Sasa haya ni katika maradhi ambayo yanaitwa al-amradul jihazi al-hadhami, kwa maana maradhi yanayosababishwa na sistimu nzima ya masala ya umeng'enyaji wa chakula.
Umeng'enyaji.
Kuna watu wana shida hiyo. Kama wewe utakuwa na shida ya namna hiyo, basi mmea unaitwa albardaqush, huo ni mujarab sana kwa ajili ya kusuluhisha tatizo la amradul jihazi lhadhami, kwa maana maradhi yanayosababishwa katika sistimu nzima ya umeng'enyaji wa chakula.
Tayib. Chakula.
Lakini kadhalika kama hilo halitoshi, wataqarruhati ljildiya, lakini kadhalika na wale watu ambao wanakuwa na matatizo ya ngozi. Taqarruhatu ljildiya maana yake tunakusudia athari ya ngozi, na hasa mtu akawa na muwasho hika, yani anawashwa sana, lakini ngozi inaharibika, na hata wale wenye kansa ya ngozi.
Ngozi.
Albardaqush imeonekana kwa mujibu wa tafiti ni mujarabu sana katika kutibia madhara hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa tayib.
Waribu au warabu, lakini kadhalika na maradhi yale ya system ya upumuaji, tunazungumzia athma au pumu.
Pumu.
Unajua al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam, doktor.
Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana sisi waja wake,
Naam.
na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamuumbia kila mwanadamu ana kitu kinachoitwa al-anfu, pua.
Pua.
Yani ukilitazama hili pua Mwenyezi Mungu ameliumba, shakluha haramiyu, yani umbile lake ni kama piramidi. Pua namna alivyoliumba Allah lina umbo la piramidi.
Aha.
Nataka tuone maradhi haya aribu sistimu nzima ya masala ya upumuaji, na vipi watu wanaweza kuitumia albardaqush ili kunusurika dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Upumuaji. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini katika pua hili Allah akajalia lina matundu mawili.
Mawili.
Katika hayo matundu mawili, ndani kidogo ya hilo pua kuna vitu vinavyoitwa alghudadu tanfisi, kwa maana kuna tezi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka maalum. Wewe unapovuta hii hewa basi inakwenda pale katika zile tezi. Kazi moja miongoni mwa kazi zake atadfia, ni kuifanya hii hewa unayoivuta ipate joto, ili isiende na baridi katika mapafu, kwa sababu inaweza kuleta athari na madhara makubwa kabisa.
Joto. Tayib.
Lakini kadhalika kwa ndani kidogo kuna kajisehemu, kuna kangozi laini sana. Hii ngozi laini, kama ile hewa unayoivuta itakwenda na vumbi kidogo au na kitu ambacho bila shaka kitakuwa ni tofauti na hewa iliyo safi. Ikigusa pale katika ile ngozi, ndio inaleta hisia ya mtu anapata vitu vinavyoitwa nini?
Al-atas.
Al-atas, chafya. Sasa ndio mtu anakwenda chafya ile, na anapokwenda ile chafya, maana yake ni nini?
Sawa sawa.
Anatoa idadi ya bakteria wengi sana, yani ana refresh mwili ili kutoa idadi ya bakteria ambayo inawezekana wakaenda kuleta madhara katika mifumo ya upumuaji.
Wengi. Sawa sawa. Allahu akbar.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana akasema falyanzuril insanu ila taamihi.
Subhanahu wa ta'ala. Tayib. Ila ta'amihi. Tayib.
Aiwa, wakati unaenda chafya ndio kuna vitu vinavyoitwa nini? Istakius. Hizi stakiusi hufunguka kwa kiwango Na ndio maana kiwango ambacho kinachohitajika. Unajua mtu akienda mwayo istakiusi inafunguka, na akienda chafa istakiusi pia inafunguka.
Inafunguka.
Sitaki kwenda huko, nitapoteza lengo langu katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Uzuri sana huko.
Tayib. Sasa miongoni mwa masala haya sasa, waribu na maradhi haya ambayo bila shaka ni maradhi yanatokana na suala zima la upumuaji.
Upumuaji.
Kwa utavuta ile hewa, kisha ile hewa itakwenda katika sehemu zinaitwa alqasabul hawai, kwa maana mirija ile ya hewa, kisha itakwenda moja kwa moja katika mapafu.
Hewa.
Ishafika pale katika mapafu, kuna vitu vinavyoitwa vijifuko vidogo vidogo ambao inakwenda ile hewa inajaa mle, inabeba damu, inaibadili kutoka damu kuwa chafu na kuwa damu safi yenye oksijeni, inatembea vizuri katika mwili wa huyo mwanadamu, ndio uhai unapatikana.
Safi. Tayib.
Sasa mmea huu ambao unaitwa albardaqush, kwa mujibu wa tafiti ni mmea mujarab sana kwa kutibia maradhi ya aribu, kwa maana athma au pumu au maradhi ambayo yanayoathiri katika sistimu nzima ya upumuaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini mwamba huyu Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi, mwamba huyu akasema tusaidu mudadati al-oxide almawjudata fi al-bardaqushi ala takhallus min aljudhuri alharra. Akasema tafiti zimeonyesha ndani ya mmea huu ambao unaitwa albardaqush ni mujarab sana, kwa kuwa mmea huu ndani yake una anti sumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sumu.
Hivyo kwa hali hiyo ina nafasi bora kabisa ya kuweza kupiga vita na kumaliza tatizo la vimelea ambavyo kwavyo vimelea hivyo vinaweza kusababisha kansa katika mwili wa huyu mwanadamu, allati yuaddi tarakumuha ila ziyadati alijhadi taaksudi.
Mwanadamu. Tayib.
Hii ni kwa sababu lau kama itaachwa zile aljudhuru lharra, itaendelea kutengeneza sumu katika mwili, na ikiendelea kutengeneza sumu inaweza kutengeneza madhara ya kitu kinachoitwa talaful khalaya, kuharibika kwa zile chembe chembe na tishu katika mwili wa huyu mwanadamu.
Tayib. Chembe chembe. Mwanadamu.
Kwa hali hiyo zikivurugika na kuharibika zile chembe chembe, kunazaliwa nini? Hapa ndo kunatokea amradhu sirtanat, maradhi ya kansa za aina mbalimbali, ikiwemo kansa ya tezi dume katika hali za namna hiyo.
Mbali mbali. Tezi dume. Tayib.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana watu kuwa ni wanaofanya tafiti, kwa sababu katika tafiti kuna mazuri ambayo yanaweza kupatikana.
Sawa sawa.
Sasa basi namaliza kwa haraka sana ya kwamba hii albardaqush ina nini na nini ambacho kimeonekana ndani yake, ambacho kwa kuwepo hicho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka ndani ya mmea huu kina uwezo wa kumponya mwanadamu kutokana na maradhi ya kansa, hasa ikiwemo kansa ya tezi dume na kansa nyingine nyingi. Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi, mwamba huyo anasema tabayana, imebainika dhahir shahir kabisa, anna al-karfakrol, imefahamika kwamba ikarfakrol ni nini, alladhi huwa ahadu almurakibati aladidati almawjudati fi albardaqush, ambayo ni moja miongoni mwa vitu vingi vilivyoungana kwa pamoja ndani ya mmea huu ambao unaitwa albardaqush. Ladaihi khasaisun mudadat liloxide, ina uwezo mzuri kabisa wa kufanyaje, wa kuwa anti sumu katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sumu. Mwanadamu.
Maana tunapoizungumza alkarfakrol, hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kuwa anti sumu, inaondosha sumu katika mwili wa mwanadamu, hivyo kuuacha mwili wa mwanadamu ukiwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Salama.
Kama yusaidu fi taqlili fi haddin kabirin lilhuduthi aliltihabati fi ljismi, kama jinsi ambavyo ina uwezo mzuri kabisa wa kupunguza kwa kiwango kikubwa kabisa kwa mtu mwenye tatizo la kuwa na infection za aina mbalimbali katika mwili wake huyu mwanadamu.
Mbali mbali.
Unapozungumza infection, al-akhi Sheikh Ahmad, unazungumza mikwaruzo, michubuko na bakteria wa aina mbalimbali ambao wanaweza kuleta athari.
Naam.
Hii ndio inakuwa infection katika hali za namna hiyo.
Infection. Tayib.
Lakini kadhalika wabitali, bwana mkubwa Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema kama hilo halitoshi, ataqlilu min fursati al-isabat bi ba'd al-amrad, kwa kuwa ndani yake kuna alfarq, yani ndani yake kuna alkarfakrol ambayo hii ni mujarrab kwa ajili ya masala ya mudadatul oxide, kwa ajili ya kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Basi hii ina uwezo wa kupunguza fursa ya mtu kusibiwa na maradhi ya aina kadha, mfano asukuriyu, maradhi ya kisukari.
Sukari.
Lau kama mtu atatumia albardakush, huyu anakuwa na nafasi nzuri ya kupungukiwa au kuondokewa kabisa na athari na mashakili ya maradhi ya kisukari.
Sukari.
Unajua sukari nayo imegawanyika katika makundi. Kuna wale ambao wanaweza kusibiwa na sukari kwa sababu ya ile pancreas, kongosho kuwa imefeli.
Tayib.
Unajua kongosho inazalisha aina ya homoni inaitwa al-insulin. Sasa insulin ikiwa haizalishwi, ndio mtu anapata sukari kutokana na vile vyakula anavyokula.
Tayib.
Sasa taftiti inakosekana katika mwili, kwa hiyo ndio mtu anapata sukari. Lakini kuna wakati alpancreas inawezekana ikawa inazalisha hii homoni inaitwa al-insulin, lakini haina uwezo wa kufanya taftiti wa tahdidi. Kwa hali hiyo sasa ndio mtu anapata maradhi ya sukari.
Sukari.
Sasa hii albardaqush ina uwezo mzuri wa kutengeneza nishati bora, hivyo kufanya taaziz katika pancreas, katika kongosho, hivyo kuweza kuzalisha homoni ambayo inaitwa al-insulin, ambayo ni mujarrab kwa ajili ya taftiti asukari.
Asukari.
Allah anasema falyanzuri linsanu ila taami.
Ila taamihi. Tayib.
Ni vyema sana huyu mwanadamu awe na tabia ya kufanya tafiti katika chakula anachokula. Kwa hiyo bardaqush ni mujarrab sana kuhakikisha pia ina maintain kiwango cha sukari wa sirtanat, lakini kadhalika na maradhi ya aina mbalimbali ya kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Al-akhi Sheikh Ahmad, tunapozungumza karfakrol ni nini au saimophenol, kimaarifa tunaita saimophenol.
Naam, doktor.
Na tukizungumza saimophenol, sigha yake kwa mujibu wa taaluma ya ilmu alkimia tunapata hii ni karboni 6 lakini na hidrojeni 3. Tunapata kitu kinachoitwa saimophenol ambayo hii ni mujarrab sana, ndio inakuja tunapata kitu kinachoitwa carvacrol ambayo ni mujarrab sana katika kunusuru, kuondosha sumu. Lakini sigha ya juzia kwa mujibu wa taaluma namna zilivyo, kwa maana tukitazama zile atom, yani adharra, zile atom zake, bila shaka utapata carbon 10 na utapata hydrogen 14, lakini kadhalika utapata na oxygen 1.
Naam. Moja.
Hii sasa vikiungana kwa pamoja inaitwa sighatul juz'iyya katika hali za namna hiyo. Wa huwa fainul uhadi atarbainoidi lahu raihatu nafadhatu lmumayyaza lilbardaqush. Hii sasa ukitazama ule mmea ambao unaitwa albardaqush utasikia una harufu kali, basi ile harufu ndio inakuwa imebeba aina hizo za vitu vinavyoitwa atarbainoidi.
Aina.
Atarbainoidi ni nini? Ndio tunapata C10 H14 na oksijeni, kwa maana karboni, dhara za karboni zinakuwa 10 na dhara za hidrojeni zinakuwa 14 na oksijeni 1.
Hydrogen.
Hii sasa ndo tunapata vitu vinavyoitwa tarbainoid, ambayo hii ni mujarrab sana, ndio inapatikana katika ile harufu ya albardaqush biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Allahu akbar.
Allah anasema falyanzuri linsanu ila taamihi, ni vyema sana huyu mwanadamu awe na tabia ya kufanya tafiti na uchunguzi katika chakula chake.
Mashaallah. Ila taamihi. Tayib.
Sasa huu ni mmea miongoni mwa mimea ambayo ikiungana kwa pamoja panapatikana kitu kinachoitwa zaiflamenda, ambayo hii ni mujarrab kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika katika chuo kikuu cha Columbia katika bara la Amerika.
Amerika.
Kwa hiyo watu wakapata faida, wakatumia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapita katika zile njia zake na wakafikia katika faida.
Cha ajabu leo Waislamu wengi tunazisoma aya hizi kama wimbo tu, lakini watu kuzifanyia kazi aya hii hakuna watu wanaozifanyia kazi hizi aya.
Tayib. Hakuna. Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Na akitokea mtu akaifanyia kazi, anakuja majitu majinga yasiyokuwa na akili, yanasema ushirikina yule, mganga yule, yani majitu ya ovyo sijawahi kuona katika dunia hii.
Yaani anataka ukiisoma tu aya Mwenyezi Mungu akiipa tafsiri basi hapo pamemalizika.
Habari imekwisha.
Allahu akbar.
Na ndio majitu mengi, alafu yanajazwa ndio maarifa yenyewe.
Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia tufanye utafiti?
Tatizo makubwa. Unaona kazi hiyo sasa.
Eh?
Sasa hiyo inataka mtu mwenye akili sawa sawa, ambapo katika ufahamu wake haujatafunwa na virusi vya kisasa, ndio unaweza kujua mambo jinsi yalivyo.
Tayib. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunatoa darsa hizi ili watu waweze kujifanyia wao wenyewe, kwa sababu lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia, ipo kanuni ambayo inasema intushghili nasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao ili wadili na yako, lazima utagharamia thamani ya kuwafanya watu waache yao na kudili na masala yako biidhnillah.
Wenyewe tayib. Taghara thamana.
Huu ni mmea namba 7. Tutakwenda vizuri katika mmea namba 8, kisha baadaye tutajumuisha mimea yote na kisha tutaeleza kwa ufasaha kabisa Zaiflamenda inakuwaje. Inshallah nawe ambaye umepata athari ya madhara haya ambayo tumeyataja, jaribu kutumia. Naamini ipo siku utatupigia simu na kusema alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, nimetumia maalumati yale yamenifaa, kama wanavyotumia wengi katika wale ambao wanatufuatilia.
Inshallah.
Alhamdulillah, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie manufaa makubwa kabisa.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Lakini ni vyema sana huyu mtu anayetaka kutumia achukue ridhaa kutoka kwetu.
Ni kweli.
Kwa nini unajua anasema achukue ridhaa kutoka kwetu? Kuna wahuni wanachukua darasa zetu wanazitumia, wanapata manufaa. Baada ya kupata manufaa wanajifanya wanajizima data.
Wenyewe ndo wajuaji sasa.
Aiwa. Kwa hiyo mimi niseme wale ambao watakaotumia bila ridhaa yetu, Mwenyezi Mungu asiwape kabuli na ijaba.
Allahumma amin.
Na maana kubwa, na maana kubwa.
Naam.
Na wale ambao watatumia, maana kuna wale ambao sisi hatufai ila darasa zetu zinafaa, hawa ndio nawakusudia haswa.
Zinafaa. Tayib.
Lakini kuna wale ambao sisi tunafaa na darasa zetu zinafaa, hawa tumeshawapa ijaza moja kwa moja.
Tayib, mashallah, mashallah.
Kuna wahuni wanachukua darasa zetu wanazitumia zinawafaa, alafu sisi wanatudisi. Ona mambo haya sasa, haiwezekani bwana, baniani mbaya alafu kiatu chake kiwe dawa.
Tayib. Kiatu kiwe dawa, haiwezekani.
Haiwezekani haya mambo mzee. Wewe ukishajiona tu ni upande wa pili unataka kutumia maalumati yetu, hayakusaidii kwa chochote, na sisi tunasema hivyo. Lakini insha Allah ili yaweze kukusaidia lazima utafute ridhaa yetu. Pigie simu, Sheikh bana, mimi nipo upande wa pili lakini nataka nitumie majambo haya, inshallah tutakupa ridhaa, na ukitumia Mwenyezi Mungu atajalia kabuli na ijaba.
Sawa sawa. Allahumma amin, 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 thumma amin.
Ndio ilmu jinsi zilivyo shekhe, ilmu lazima ziende na ijaza mzee.
Shukran sana. Ni kweli kabisa. Ndio majambo yanavyotakiwa kwenda.
Tayib, inshallah.
Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa kuweza kutabahari katika maarifa ya sayansi ya Qur'an. Leo tulikuwa katika maarifa ya sayansi ya Qur'ani, katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ile aya aliyosema falyanzuril insanu ila ta'amihi.
Ila taami. Tayib.
Hapa ndo tumekuja kuona maana yake ni vipi utakayotakiwa mwanadamu ufanye tafiti katika kile chakula unachokila. Tafiti lazima zifanyike, na ndo haya mlioyaona hapa. Bahari ni ndefu sana, bahari hii kina chake ni kikubwa. Ili uweze kufanikiwa, pata ijaza bana, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema yeye. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji, kwa kalamu yako na daftari sasa umeiweka chini na umeona pointi muhimu sana ambazo zitakazokuelekeza na kuyafanya majambo hayo ukiwa mwenyewe binafsi au kuna mtu ana tatizo hilo, basi ukamsaidia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ima unataka Dr. Sheikh Yusuf Diwan akufanyie, basi ndio ule utaratibu aliosema kwamba intushghili nasa tagharam thamanahu. Basi ukitaka kumshughulisha yeye Dr. Sheikh Yusuf Diwan afanye jambo lako, aache jambo lake, basi unatakiwa ugharamike thamani ili afanye kwako inaweze kwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikuelekeze na nikwambie kwamba huu mjumuiko wa nambari 7 bado haujafika mwisho, upo mjumuiko wa nambari 8 katika ile mimea ile, ule mmea nambari 8 utakuja. Huu ulikuwa ni nambari 7. Sasa katika episodi yetu ya nambari 9, katika mmea wa nambari 8 tutakuja kuona ni mmea upi na unafanya maajabu yepi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nikukumbushe nikwambie kwamba ofisi yetu inapatikana Mbagala Kizuiani, Dar es Salaam, Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au Mpigie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah kwa namba hizo unazoziona hapo, moja kwa moja utawasiliana naye na atakupa utaratibu wa kuweza kufika hapa ofisini kwetu, na utaratibu mzuri kabisa utaupata bila kuchagua dini, rangi wala kabila ya mtu yoyote, bali yeye anachoangalia ni msaada wako ili kuweza kunusurika na mambo yote. Sisi tunasema kwamba huwa tuna maneno tunasema kwamba nuru imechomoza kibatari cha nini? Sasa nuru ndio hii inayowaka. Zima kibatari chako upate mwangaza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote mazuri yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kufuatilia kipindi kinachokuja biidhnillah alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nawe mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.